Mtoto wa watu.
Mm.
Lakini vijana sasa hivi hatuwasikilizi wazazi. Hadi kwenye maandiko ya dini nasema waheshimu wazazi.
Mm. Wazazi.
Waheshimu wazazi upate baraka.
Baraka.
Baraka ndio zile anapokuambia sasa mwanangu umekuwa unaruhusiwa kufanya jambo lolote kuanzia sasa.
Mm. Mm. Kuanzia sasa.
Lakini sasa vijana sasa hivi wanaoa hata wazazi hawajasema hayo.
Ah, okay.
Unaona, unakuta mzazi ananung'unika kwamba huyu anaoa kweli, huyu anaolewa, ataweza maisha ya ndoa au shida ni nini?
Mm. Mm.
Tunaona maisha ambayo vijana wanakurupuka. Of course mimi mzazi wangu aliniambia, bwana, unaruhusiwa kuwa na wanawake unaowahitaji, lakini huruhusiwi kuoa wanawake wengi.
Mm. Mm. Ndio. Wengi.
Kwa hiyo hapo akili kumkichwa, kama utafuata maneno ya mwanzo wa wiki iliyopita.
Akili kumkichwa. Mm.
Nilizungumza usemi mmoja nikasema hivi, kijana kufanya mambo yasiyofaa
Mm. Mm.
haimaanishi kwamba eti ndo itakufanya wewe uwe kijana kwamba yale mambo uliyapitia.
Mm.
Hapana, kuna watu ni vijana na wameishi vizuri kwa tabia nzuri mpaka wamekuwa watu wazima.
Mm. Mm. Watu wazima.
Kwa hiyo tusikaririshwe mambo yale ya kwamba eti lazima iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kila kitu lazima ufanye kwa utulivu.
Okay. Mm.
Yes.
Anyway, sawa. Lakini sasa ili tuepukane na haya mambo, tufanye kitu gani labda sisi kama vijana?
Kwanza tuheshimu watu wazima, tuheshimu jamii.
Mm. Okay.
Unajua unaweza kumheshimu mtu mzima lakini jamii usiheshimu. Kivipi? Unatoka nyumbani umebeba begi, umevaa nguo nzuri, let's say suti, alafu kifika huku unavaa nguo za ovyo ovyo mtaani.
Mm-hmm.
Bado tunasema mitaa inatulea.
Mm. Mitano tule.
Ehe, kwa hiyo kama mitaa inatulea basi na hii mitaa tuiheshimu. Na ndio maana unakuta mtu ni mtendaji wa kata labda ya Sumbawanga, lakini anasimamia kata nyingine ambayo iko labda let's say labda Msua au wapi, lakini yeye ni wa wapi?
Msua. Sumba.
Kwa hiyo ina maana kule kwenye jamii yake analelewa na wengine, na yeye analea sehemu nyingine. Kwa hiyo mitaa na wewe, yani tukizungumzia nyumbani na mitaa, tuheshimu wazazi na mitaa tuiheshimu. Hauwezi kufanya jambo zuri huko afu sehemu nyingine kufanya jambo baya, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo vijana lazima, yani hiyo sio ombi, ni lazima tuwe watulivu sana, kwa sababu tunasema vijana ni taifa la kesho.
Sawa.
Yes.
Mtazamaji wa Lwiche Media. Bana, kipindi ni mezani leo. Leo niko na DJ Yusto, ni mdau mkubwa sana wa maendeleo ya mkoa wa Rukwa. Lipi tufanye tuondoke katika maneno yale ambayo wamekuwa wakisema watu kwamba mkoa wa Rukwa uko nyuma kimaendeleo. Sasa leo tuko hapa mezani leo tuko na DJ mkubwa, pamoja na kuwa DJ yeye atatuambia ni kitu gani, kwa sababu amekuwa mzawa wa mkoa huu. Mm. Bwana Yusto, ni kitu gani tufanye hapa kutoka kwenye hizi zana za watu kusema kwamba mkoa wa Rukwa umekuwa nyuma sana kimaendeleo, na kama ni kweli, kwa nini na kwa nini, yani kwa nini hivyo watu wanasema?
Naam. Kila mkoa unavyokuwa unakuwa na watu tofauti.
Na watu tofauti tofauti.
Sasa lazima kwanza tukubali mabadiliko, sio wenyewe tukubali, wazawa tukubali mabadiliko.
Okay.
Kivipi? Maendeleo yanavyokuja, unaona kama leo hii tuko live Lwiche Media, lakini kuna watu wako hapa Sumbawanga hawaitazami hii channel, ili hali inazungumzia vitu vingi.
Mm.
Halafu tunapozungumzia utandawazi ni kitu kadogo ambako kapo kwenye simu. Unaweza ukasoma ukajifunza ukaelewa kupitia simu tu, ambayo sio lazima utoe maada uende Dar es Salaam ukaishi wapi.
Ndio
Hapana, unaweza ukafuatia tu hata channel ya Lwiche Media ukajua, kumbe leo nataka nijue kitu fulani, ngoja nipitie.
Ukapata kila kitu.
Maanake kuna titles zimeandikwa pale kwamba labda jifunze kupika chakula, jifunze kucheza mpira, jifunze kusoma na kuandika, jifunze kupiga picha, jifunze kutangaza.
Ndio. Okay.
Ndio maana nikasema nataka niwe kibunda, nifanyeje?
Okay.
Kibunda ni nani? Ni mtu aina gani?
Ni mtu aina gani?
Yote masomo hayo yapo. Kwa ili tutoke kwenye dhana hiyo, lazima kwanza tukubali sisi kubadilika, sisi wazawa, kwa sababu haiwezekani tumsifie mgeni anayekuja wakati sisi tunajichukia.
Sawa. Mm. Mm. Sisi tunajichukia.
Yaani ukazime moto kwa jirani wakati nyumba yako inaungua, haiwezekani.
Mm. Inaungua. Haiwezekani. Sawa. Mtazamaji, kuna hawa vijana ambao wanajiita ma DJ. Unajua wakishapata nafasi kidogo wakikutana na vikazi kazi vimakomunio komunio, akipiga cha kwanza, cha pili, cha tatu, basi ameshakuwa DJ. Hawa watu wamekuwa karibu kazi za ma DJ wakubwa. Tufanye nini? Wewe kama mtu mzito kidogo, wewe ni mwalimu sasa, kwa sababu umeanza kitambo sana.
Yeah.
Tunawaambia kitu gani hawa ambao wanaharibu kazi za ma DJ wakubwa?
Labda ni washauri kwamba Wawe na malengo mazuri. Cha kwanza, unapofanya kazi unatarajia nini mbele? Yaani kipi kinafuata? Leo unaitwa DJ kwa sababu ya umri wa miaka fulani mpaka miaka fulani. Yaani unafanya kitu kwa target ipi? Unanielewa? Leo mimi napenda kutolea mfano, nitamzungumzia sana huyu Kibunda.
Oh.
Leo Kibunda tuko naye kwenye sehemu mbalimbali outside.
Okay.
Tunamwangaliaje akiwa ametulia ndani?
Yes.
Yaani huyu ili atulie pale, ametulia anatupa madini. Huyu mtu atakuwa mtu wa namna gani? Lazima mtu wa moto, kwa sababu tayari kashazunguka matukio ya nje anayajua.
Oh.
Unaona? Anasema mali nzuri tunaipata shambani, si ndio?
Nipata shambani.
Sasa shamba ni watu. Ndio maana nazungumzia Kibunda, tukimweka ndani sasa tumlete sasa sehemu sasa wanaye hapa, atatupa madini ya kila aina kwa sababu tayari kashazunguka.
Okay.
Ogopa sana chokoraa ambaye ameamua kutulia.
Oh, wow.
Muogope sana kwa sababu yule anaujua mji, kila chocho anajua, mambo yote, mazingira yote anajua.
Hiyo nimeichukua.
Muogope sana. Sasa hawa ma DJ niwaambie tu jambo moja. Mimi nipo DJ since 2003. Mpaka leo naitwa DJ. Sijawahi kupanda, sijawahi kushuka. Niko pale pale.
Pale pale.
Na misingi ambayo niliamua kwamba na by the way, kwa mtu asiyejua, DJ ni msingi ambao upo kwenye dhana ya hip hop, ni nguzo nafikiri iko sijui namba 5 kama sikosei au namba 4.
Ndio.
Ile ni nguzo kabisa ya hip hop kwamba DJ ni mtu ambaye yuko real.
Iko wewe.
Ukikuta kazi hii huiwezi au unafanya kazi mtu anataka mtu fulani, mpe riziki yake. Kuna mfumo ambao vijana wanaotumia sasa hizi mbaya sana, yani anamsiliba mtu fulani ili apate umaarufu.
Apate umaarufu.
Hiyo haikusaidii. Yaani kumchukia mwenye mafanikio haikufanyi wewe ufike pale alipo.
Okay. Sawa.
Sijui unanipata. Kwa hiyo vijana wabadilike. Alafu DJ sio kazi kama vile wanavyofikiria kwamba eti sijui uhuni sijui nini na nini. Hapana, watu tumeoa kwa ajili ya DJ, tumejenga kwa ajili ya DJ, tunalima kwa ajili ya DJ, tunasomesha kwa sababu ya DJ.
DJ. DJ. J. DJ.
By the way, mimi kwa watu wasiojua, nimesomesha vijana wangu kama watatu, watoto wa babangu mdogo ambaye shafariki zamani, kupitia miziki, kulipo tena kwa pesa ndogo ambayo ni shilingi 3000, 5000, elfu ngapi, mpaka wamesoma vyuo vikuu na maisha yao, wameoa, sasa hizi nimeachana nao, wanaendelea na maisha yao.
Ndogo sana.
Lakini sasa hivi muziki umebadilika, umekuwa na fedha. Kama wewe ni mbunifu wa kufanya vitu ambavyo ni creative, unapata pesa nyingi, unaweza ukafanya maendeleo makubwa na ukatulia kabisa na ukawa na mtaji. Unaweza ukatumia kazi fulani kuweka kama mtaji ili baadaye usihangaike. Hatutarajii kesho na kesho kutwa Yusto awe ombaomba. Hilo swala mimi silitaki, yaani silipendi na nalikwepa na namuomba Mwenyezi Mungu lisitokee, nisije kuwa ombaomba baadaye.
Sawa. It's okay. Kabisa.
Yes.
Anyway, nafasi moja adhimu sana. Tunawaambia nini labda Wanarukwa? Tunakaribia uchaguzi. Tunawaambia nini Wanarukwa?
Mimi kama mwananchi ambaye naipenda nchi na naijenga nchi pia kwa namna yoyote ile, cha kwanza tujitahidi kwenda kujiandikisha kwenye daftari.
Yes.
Manake bila ile daftari sawa sawa, sijui nizungumze nini, ni sawa na kwenda labda hata kanisani bila sadaka unaweza kaenda. Lakini sasa kuna sehemu unaweza huwezi kwenda bila, uko huru ndio, lakini huwezi kutoka nyumbani kwenda mtaani bila kuvaa nguo. Kwa hiyo lazima tuwe na lile daftari, tukajiandike kwenye daftari, tujiandikishe vizuri ili siku itakapofika tunakuja, unaenda unapiga kura yako, kila kitu kinakaa sawa.
Sahihi kabisa.
Yes.
Hivi mara ya mwisho kumpeleka mke wako shopping au kumtoa out ilikuwa lini?
Ndiyo. Jana. Yes.
Hizi kuna kitu tunataka tujifunze. Shout out sana wanangu. Nawapenda sana.